Soma barua kwenye mtandao kama ulivyoisoma wewe. Narudia, nakiri kuisoma barua ya Polepole kama ambavyo na nyie mmeisoma. Mwenye kuthibitisha kwamba ni barua halali au sio halali ni yeye mwenyewe, lakini mimi na nyie tumeisoma katika mtandao na maudhui yake nimeyasoma. Sasa naamini kwamba mtapata nafasi ya kujiridhisha kwamba bwana, barua ile ni ya kweli, lakini pia kama ni maudhui, akisema ya kweli, basi atakuwa amethibitisha yeye kwamba barua ile ni ya kwake. Na kabla sijaenda kujibu tuhuma, na hoji tu uhalali wa kuthibitisha kwamba barua ni ya kweli au sio ya kweli. Kwa hiyo maudhui yale yote ni utashi wake, lakini kitu kikubwa nilichofurahi, amemalizia kwa kusema atabaki kuwa mwanachama mwadilifu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo huyu bado ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kama ni kweli, tunamshukuru kwa maoni yake aliyoyatoa, lakini bado ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, amesema mwenyewe, na hilo tunamshukuru kwamba tunaye mwanachama katika wanachama milioni 13, na Polepole bado ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, kama barua ile ni ya kweli na ni ya kwake. Kwa hiyo bado tunaye katika ukijenga chama chetu, lakini yale ni mawazo, kama kweli yale ni mawazo yake, ni ya kwake yeye, lakini sisi tunaendelea na mchakato. Mchakato wa kumpata mgombea urais ilishafanyika. Mgombea urais ni Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea mwenza ni Dr. Emmanuel Nchimbi, mgombea wa Zanzibar ni Dr. Hussein Mwinyi. Mchakato sasa tunaendelea nao ili tukamilishe, na ndio nilichowaitia hapa. Kwa hiyo baada ya hapo mchakato utakamilika, tutapata wagombea wazuri kwa nafasi ya udiwani, wagombea wazuri kwa nafasi ya uwakilishi, wagombea wazuri kwa nafasi ya ubunge. Kwa hiyo mengine sitaki kuingia ndani, ibaki ni mawazo yake, ibaki ni ridhaa yake, ni uamuzi wake, lakini amehitimisha atabaki kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, na sisi bado tunamtambua kama alivyokiri yeye mwenyewe.